Sisi kama wananchi wa kata ya Magomeni, Mheshimiwa Waziri, tulichokuwa tunakiomba ni maeneo ya makazi, kwa sababu hivi unavyoona tukisogelea Disemba, yani tukisogelea Disemba kuanzia tarehe 20, wananchi wa kata ya Magomeni na tarafa hii ya Kilosa mjini hatuna uhakika wa maisha. Lakini eneo hili tulilonalo amepewa mtu mmoja Farm Africa chini ya maarufu kama ambavyo Mheshimiwa DC amesema Karamage, amekabidhiwa mtu mmoja pale. Mheshimiwa Waziri, ulipoenda kwenye lile eneo, kwanza masikitiko makubwa sana, kile kilikuwa kiwanda, na wewe Mheshimiwa Waziri unajua kimekufa na sasa limekuwa kama gofu. Lakini hiyo haitoshi, wale wananchi ukisimama pale kwenye lile eneo unaowaona wamejenga kwenye maeneo yale, wale wananchi hawana uhakika wa maisha. Huyu bwana anaitwa Karamage kila leo anataka kuwavunjia, kuwaondoa.
Kwa kweli tumekuja muda mrefu, tumefanya kazi kwa wazungu, tumesekea humu humu, lakini hatuna mahali pa kulima. Tukienda kulima kwenye shamba la Karamage wanasema hii sio sehemu yenu. Tunabaki tunarudi tunalialia. Umri huu mimi nitakwenda wapi?
Ni kubwa tulilo nalo hapa ni hali ya kulima hatuna. Population inaongezeka, tuko wengi, lakini eneo la kulima hatuna. Hata haya maeneo leo akagua Mheshimiwa Waziri ni maeneo ya makazi. Kutoka hapa mpaka kilipo kiwanda pale na mashamba sio mbali. Tunanyanyasika. Sisi vijana ndio taifa la kesho, sisi ndio chachu ya maendeleo.
Hili shamba lilikuwa mali ya serikali, hata lile godown lile mamlaka ya Katani. Mimi nimeona zile nyumba sio nyingi sana. Huyu bwana anamiliki ekari 13,000 na ana hati. Karamagi ameshinda mahakama ya rufaa kwamba awaondoe wale watu ili aweze kumiliki ekari 13,000 kubaki nazo. Mimi sishindani na mahakama, na nyinyi hamna wajibu wa kushindana na mahakama, kwa sababu mahakama kuu ndio chombo cha juu, mahakama ya rufaa, na imempa haki ya kumiliki ekari 13,000. Lakini kama waziri wa ardhi naangalia uwiano wa uendelezaji. Sheria yetu inatutaka mtu akipata shamba la kuendeleza angalau aendeleze 1 ya 8 kila mwaka. Kwa hiyo katika miaka 8 tunamtarajia hili shamba awe ameshamaliza kuliendeleza. Sasa hili shamba amelipata 2012 kwa maelezo yake yenyewe. 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 17, 18, 19, miaka 8. Nataka nimuulize meneja yule afisa kilimo wa hapa yuko wapi? Njoo hapa. Kwa miaka 8 13,000 ekari, mmeendeleza ekari ngapi?
Mpaka hivi sasa tumeshapanda mikorosho ekari 2,000.
2,000.
Ndio.
Yuko chini kabisa. Mwambie Karamagi, namfahamu sana. Unasikia bwana DC, nipelekee message yangu. Badala ya kuanza kufuta, manake mahakama haikutuzuia sisi serikali kutekeleza wajibu wetu. Wamemrudishia. Lakini uwezo wa kufuta tena tunao. Kwenye ile hukumu haikusema serikali sasa ikome kabisa kushughulika na Karamagi, haikusema. Wajibu wetu ni kulinda ardhi na rasilimali za taifa. Huyu bwana haendelezi vizuri. Sasa leo nimekuja na mjaribu tu kidogo. Mwambie katika ekari 13 arudishe 3,000 kwanza, ili uwapangie hao watu, sawa? Hizo 10,000 tunamtazamia, tunamwangalia. Tukija tena baada ya miaka miwili hajafanya, nitapunguza tena. Nataka kazi ya uendelezaji iendelee, kwa sababu sisi kwa sheria tunataka kila mtu aendeleze 1 ya 8 ya shamba lake kwa mwaka. Haiwezekani miaka 8 ameendeleza eka 2.